Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Leo tupo katika madrasa yetu hapa, Madrasat Vimdat. Madrasa yetu inapatikana maeneo ya Sinza, karibu na kituo cha mawasiliano. Na leo hii tutaonesha ni namna gani wasioona wana uwezo wa kuweza kujifunza Qur'ani pamoja na kuisoma. Na mimi hapa naitwa Kasim Abdullah Bakar, ni mkurugenzi wa taasisi ya Vimdat, lakini vile vile ni mwalimu wa madrasa, kwa maana nina vyeo viwili. Upande mmoja nasaidia madrasa kama ni mwalimu, lakini vile vile nasimama kama ni mkurugenzi wa taasisi ya Vimdat. Kushoto kwangu hapa tuna viongozi wa taasisi. Nikianza na kulia kule tuna mweka hazina wa taasisi Sheikh Sadiq, lakini vile vile anayefuata hapa ni katibu wa taasisi Sheikh Jailan, na vile vile tunaye rais wa taasisi Sheikh Salim. Kwa hiyo hawa ndio muhimili mkuu wa taasisi yetu, lakini nao vile vile ni wanafunzi wa madrasa. Tofauti na watu wengine ambao ni viongozi lakini wanajikuta wanajisahau katika swala la kujifunza Qur'an, lakini viongozi wetu sisi hapa katika taasisi yetu nao vile vile wanajifunza Qur'ani na wanasoma na wanajua kusoma Qur'ani. Alhamdulillah, mshukuru Allah kwa hilo. Hatua inayofuata sasa, nitaonesha ni namna gani wasioona wana uwezo nao kujifunza Qur'ani vile vile. Kwa mfano hapa katika mkono wangu nimekamata kitabu kinachoitwa Qaida. Hivi vitabu huwa tunaagiza kutoka South Africa kwa sababu Tanzania hapa havipatikani, ambavyo hata wasiona nao wanatumia. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha mwalimu ambaye anaweza kukitumia kumfundishia mwanafunzi jinsi ya kujifunza Qur'an, kama ilivyo kwa wanaoona hatua za awali kabisa. Wanajifunza herufi, lakini baadaye watajifunza namna ya kuunganisha herufi, na kwa wasiona nako ni vile vile. Lakini tofauti ya vitabu vya wanaona na wasiona ni kwamba wanaona wao wanatumia herufi za Kiarabu hizi za kawaida ambazo zinaonekana hapa, lakini wasiona wao watatumia nukta nundu hizi ambazo naziona hapa. Kwa hiyo vitabu ambavyo wanakuwa wamevishika wasioona, maana yake vyenyewe vinakuwa vina maandishi haya hapa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nitakuwa naangalia hapa na kuona kile ambacho nakisoma ambacho ni sambamba na kile ambacho kimewekwa hapa. Kwa hiyo kwenye vitabu ambavyo wamevishika wao watapapasa hizi nukta nundu, mimi nitakuwa namwangalia hapa kumhakiki kile ambacho anakisoma. Kwa hata kwenye kumsomesha nako tunafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sasa ningependa kumkaribisha mwanafunzi anaitwa Yusuf Abdurrahman. Yeye atatusomea, atatuambia ni kurasa ngapi, kwa sababu hichi kitabu nacho kina kurasa. Anasoma mpaka pale ambapo anamaliza hizi kurasa. Akitoka hatua hii sasa ndio anakwenda katika hatua ya kujifunza Qur'ani yenyewe, kwa maana kuanzia Suratul Fatiha na kuendelea. Kwa sasa ningependa kumkaribisha Yusuf, atatuambia anasoma kurasa ngapi. Mimi kama mwalimu nitaangalia ni kurasa gani anasoma ili tuone ni gani wanasoma. Kwa atatupatia sehemu ambapo patakuwa pana herufi, lakini vile vile pale ambapo pana sehemu ya kuunganisha maneno. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Yusuf Abdurrahman Hamisi, ni mwanafunzi wa Vimdat na pia ni naibu amiri idara ya dawa. Huu nilioshika mkononi kwangu ni muongozo kwa ajili ya hatua za mwanzo kabisa za kusoma maandishi ya wasiona ya Qur'ani. Nitaanza kusoma ukurasa wa kwanza kama ifuatavyo: Alif, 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 B, alif, alif, B, alif, B, B, alif, B, T, B, T, alif, T, B. Baada ya hapo nitafungua ukurasa wa 12 kuona namna gani maneno ya fatha yanavyokuwa baada ya kuwa ushajua herufi za kawaida. Darasa, faradha, kataba, wazana, warada, dhahara, jamaa, khalaqa, amadha, thabata, fataha, shafaa, Wadaa, abada, kasaba, dakhala, balagha, wadaa. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimemaliza ukurasa wa 12 kusoma maneno ya fatha. Shukrani.
Sasa baada ya kumsikiliza Sheikh Yusuf pale ambaye pia ni naibu amiri wa idara ya dawa. Sasa hatua inayofuata, mwanafunzi anapomaliza kusoma qaida ambayo ni mwongozo huu, baada ya hapo sasa anakuwa na uwezo wa kuweza kujifunza Qur'an. Sasa kwa sasa anakuwa na uwezo wa kujifunza Qur'an. Kwa hiyo kinachofuata sasa nitamkaribisha mwanafunzi anaitwa Anas, yeye atatusomea, atatuambia atasoma sura gani. Huyu yeye amehifadhi juzuu 3 mashallah, lakini vile vile amehifadhi na pia ana uwezo wa kusoma kwa kutumia maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo nitamkaribisha Anas, atatuambia atatusomea sura gani ili tuone namna gani nao wasiona wana uwezo wa kusoma Qur'an. Anas.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Anas Salum Hamis. Ni mwanafunzi wa VIMDAT na ni mjumbe wa idara ya dawa, na hichi nilichoshika mkononi kwangu ni kitabu cha Qur'ani ambayo ni kwa maandishi ya Braille, ambayo hii ni Arabic Braille, na hili ni juzuu la 27, na nitaonyesha jinsi gani wasiona anavyoweza kusoma Qur'ani kwa kusoma Suratul Rahman. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam, wal habbu dhul asfi war rayhan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sadaqallahul azim.
Naam, kwa hiyo sasa tumeona namna gani wasiona wana uwezo wa kujifunza Qur'ani vizuri tu, jambo ambalo hapo awali halikuwepo, hasa kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa nchi zetu zilizoendelea, wao tayari vitabu hivyo walikuwa navyo. Kwa hiyo wito wangu kwa wasioona kwanza ni kwamba sasa hivi Tanzania ipo madrasa ya wasioona na wanajifunza kwa kutumia herufi za nukta nundu. Kwa hiyo wito wangu kwa wasioona waje wajifunze Qur'ani ili waweze kumtambua Mola wao. Lakini vile vile kwa wanaoona bado wengi wetu tumejisahau, kwa maana hatutaki kujifunza dini ya Allah. Kwetu hii, kwa hili jambo ambalo lipo hapa, basi kwetu sisi liwe ni ibra, kwa sababu asiona anakuja na anajifunza Qur'ani, anataka kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe una macho yako kamili, una viungo vyako kamili, lakini umejisahau. Kwa hiyo wito wangu kwa wanaoona, tusijiboteke, tusijisahau, bali na sisi pia tuendelee kuitafuta ilmu, kwa sababu ilmu ni bahari, ni uwanja mpana kabisa. Kwa hiyo tusichoke kutafuta ilmu, na Allah atatufanyia pesa katika hayo. Lakini vile vile kwa yeyote Muislamu yote ambaye ataguswa na haya, basi ni wajibu wako, kwa sababu hapa matatizo ya changamoto hazikosekani kwenye madrasa. Kwa mfano masuala ya vitabu, hivi vitabu tunaagiza kutoka South Africa na nchi nyingine nyingine kama Oman, Dubai pia vinapatikana hivi vitabu, lakini sasa ni ghali, ni bei, kwa sababu kitabu kimoja unakuta kinauzwa juzuu moja tu, labda ni juzuu 30 ama ni juzuu 29, unakuta inauzwa dola 5, kiasi kwamba kwa sisi hapa kusema tuvinunue vitabu vyote, kwa sababu masafu mpaka ikamilike, maana ni dola ngapi hizo? Utafanya mwenyewe vitabu 30 mara 5, maana ni dola kama 150. Hapo ndio umepata masafu moja.
Kwa hiyo wito wangu kwa wanaoona basi wajitahidi kutuchangia, mtu atakapoona kuna haja ya kutuchangia ili tuweze kupata hizo masafu ziwe nyingi, ili wasiona nao wapate fursa ya kujifunza. Na kwa haya machache basi niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.